Tu nilifunguka, yani sasa hivi natembea kama kijana wa miaka 15.
Samia Love, karibuni sana. Asante. Nimefurahi kweli kuwaona.
Wagonjwa wa nyonga na magoti 43 kutoka mkoani Arusha ambao walitibiwa na madaktari bingwa 60 kutoka Marekani waliokuja nchini kupitia mpango wa Samia Love mwezi wa 8 2023 wametembelewa huku afya zao zikiwa zimeimarika. Lazaro Nyalandu, mratibu wa mpango wa Samia Love, akizungumza wakati alipowatembelea watu hao, amesema madaktari hao walikuja nchini kwa ugeni wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo madaktari hao walijitolea kuwasaidia Watanzania waliokuwa hawana uwezo, huku Nyalandu akitangaza ujio mpya wa madaktari wengine.
Kwa kupitia mpango huu wa Mama Samia, kwa alichokifanya kwa wagonjwa hawa 43 wa Arusha na maeneo mengine, tunafanya ziara ya kuwatembelea majumbani. Tumekuja kwa mama yetu hapa kumwona, tumefurahi, na timu hii ya mama ikimaliza kutembelea baadhi ya wagonjwa hapa mkoani Arusha, itaelekea Tabora, Mwanza, Singida na baadaye Dodoma na Dar es Salaam. Kwanza tunaamini kabisa alichokifanya Mheshimiwa Rais wetu kwa kushirikiana na madaktari hawa wa nje kimefungua milango ya mashirikiano kati ya madaktari wetu na madaktari wa nje kwa kubadilishana uzoefu. La pili, kwa namna yoyote ile wageni wakiondoka, ndio kama hivi manesi hawa wanaendelea kuwaona wagonjwa. Tunaamini kabisa mpango wa Mheshimiwa Rais wa kuimarisha utoaji wa afya kwa kupitia mabingwa na wataalamu tulionao ni mpango endelevu ambao utalisaidia taifa, na ni matumaini yetu kwa tulichokiona kwa mama na tutakachokiona kwa wengine, wananchi wa Arusha wataendelea kumuunga mkono mama, wataendelea kueneza huu upendo na shuhuda hizi kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kusikia, kwa majirani, kwa marafiki. Tunachotaka kukisema, Mheshimiwa Rais anawagusa watu katika maeneo mengi. Tunataka salamu hizi na hadithi hizi ziendelee kutapakaa, kwa sababu upendo huu unawagusa sana na madaktari wengine waamue kuja. Tunategemea mwisho wa ziara hii kutangaza ujio wa madaktari bingwa wengine wanawake. Lakini wale waliguswa na kilichotokea Arusha na waliguswa na ushiriki aliyoutoa mama moja kwa moja kwa wageni waliokuja, namna alivyo wa inspire, alivyowasaidia. Madaktari hawa wameondoka wanaongea habari za upendo wa mama Amerika, na sasa wenzao wanataka kuja, na tutakuwa na magroup mbalimbali ya madaktari ambao watakuwa wanapishana katika kufanya hii kazi ambayo ni kazi iliyotukuka. Asanteni sana. Madaktari kutoka ukanda wa Los Angeles, California nchini Marekani, walikuja madaktari 60. Walikuwa na tasnia mbalimbali, lakini wengi walikuwa ni wa mifupa, orthopedic na kadhalika, na walikuja kufanya kazi ya upasuaji wa nyonga na magoti, total hip na total knee replacement katika hospitali yetu ya ALMC Arusha, na walishirikiana kwa karibu na madaktari wenyeji na manesi wenyeji kwa kufanikisha sana zoezi la matibabu na zoezi la upasuaji ambao walifanya. Na katika hali ya kawaida ni mara chache sana wagonjwa 49 watafanyiwa upasuaji na wote baada ya muda wamejaliwa kuwa salama. Kwa hiyo tunawashukuru madaktari wageni, tunawashukuru wenyeji, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa inspiration aliyoifanya. Tunashukuru.
Na hii ni kauli ya wananchi hao waliposhukuru mara baada ya kupatiwa matibabu, huku wakieleza jinsi ambavyo afya zao zilivyoimarika.
Mimi kwa jina naitwa Esther Ngwau kutoka wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara. Kikubwa mimi ni mshukuru Mungu kupata hiyo nafasi ya kufanyiwa operation na hawa waliotumwa na Mama Samia. Kikweli mimi niliteseka sana kwa miaka nyingi, nilitumia madawa kuanzia 2015. Kila siku nilikuwa narudi Arusha pale Seliani kuchukua madawa, yaani kuanzia 2015 mpaka 2023. Bahati nzuri kuna dokta mmoja wa pale Seliani anaitwa Dr. Juma, alinifanyia Ni operation wa mti wa mgongo mwezi Januari. Alisema mama, lakini mimi nitakusaidia kwa hii ya uti wa mgongo, lakini kuna wageni watakao kuja mwezi wa 8, ujitahidi kujiandikisha. Nikasema hiyo nafasi nitapataje? Akasema we andika tu Juma nani jina kwenye hao madaktari wa mifupa. Nikajiandikisha. Nilikuwa napata shida, yani kutembea nilikuwa ni kama bibi kizee. Lakini bahati nzuri nilipofanyiwa tu nilifunguka, yani sasa hivi natembea kama kijana wa miaka 15. Yani salamu zangu ni kwamba mama hongera sana.
Mimi kwa majina naitwa Faiza Mtwana Juma. Mimi ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo machinga. Ili tatizo nilikuwa nalo kwa muda wa miaka 10, tatizo la nyonga. Kwa kweli lilinizidia mpaka nilikuwa siwezi tena kwenda kazini. Lakini nashukuru Mama Samia baada ya kutuletea madaktari bingwa kutoka Marekani, wakatufanyia operation, tukapandikizwa nyonga bandia. Kwa kweli tunaendelea vizuri. Mimi kwa kweli nasema kwa mguu ulikuwa unaniuma sana, nimepona. Nimepona na utumia, yani na utumia huu mguu nilofanyia operation zaidi kuliko huu mzima. Yaani mpaka saa nyingine najisahau kama na operation. Sijawahi pata maumivu ya operation. Yaani nikiangalia kidonda ndo naona ninaumwa na kidonda. Lakini sina maumivu, mguu umepona na kanyaga vizuri. Kwa kweli namshukuru sana Mama Samia. Sana tena sana sana.
Majina naitwa Rehema Mwangazo, ni afisa muuguzi katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center. Kwa kweli nina furaha kumwona mamangu anaendelea vizuri. Alikuja na shida ya goti akiwa anachechemea, lakini naona after procedure aliyofanyiwa anaendelea vizuri. Alifanyiwa totoni na maendeleo naona ni mazuri, nafurahi sana. Tunamshukuru Mungu kwa hatua aliyofikia. Ni hatua kubwa sana.